Kundi la waasi wa M23 limesema kuwa halihusiki na tangazo la usitishwaji mapigano lililotolewa mjini Luanda nchini Angola, kwani hakukuwa na mwakilishi wao kwenye mkutano huo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Felix Tshisekedi, na Waziri wa Mambo ya Nje wa Rwanda, Vincent Biruta, walihudhuria mkutano mdogo wa kilele mjini Luanda siku ya Jumatano, ambapo uliwataka waasi kusitisha mapigano kufikia leo Novemba 25, 2022, ikiwa ni pamoja na kujiondoa kwenye maeneo yote yanayokaliwa na M23 na kurejea kwenye maeneo yao ya awali. Msemaji wa kisiasa wa M23 Lawrence Kanyuka amesema waliona taarifa hiyo kwenye mitandao ya kijamii, hivyo maazimio hayo hayakuwahusu, huku akitoa wito wa mazungumzo ya moja kwa moja na serikali ya Jamhuri wa Kidemokrasia ya Kongo. Waasi wa M23 wanaoendesha harakati zao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kuwa usitishwaji wa mapigano unatarajiwa kuanza leo ni batili na kwamba hawatambui kabisa juhudi hizo. Kanyuka amesema hawakuwa na wawakilishi katika mikutano mdogo uliofanyika mjini Luanda na wala hawakujumuishwa katika mkataba uliosainiwa. Amesema waliotia saini mkataba huo kutoka Rwanda, DRC, Angola na Burundi walisema chini ya usitishwaji wa mapigano, iwapo waasi hawataondoka katika eneo hilo, kikosi cha kanda ya Afrikamashariki kitashambulia maeneo hayo. Serikali ya Kinshasa imekataa kufanya mazungumzo na M23 ikiwaita magaidi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaishtumu Rwanda kuwaunga mkono waasi ambao wameteka eneo kubwa la jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, Rwanda inakana kuhusika kabisa katika mzozo huo wa Kongo. Hapa na pale, Detrisha Pamba, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.